Kabla sijaingia zaidi niseme hivi, ndoa haiambatane na sura. Ndoa sio masomo, ndoa sio ya demash, ndoa haiko tai, haiko bote. Ndoa ni neema kutoka kwa Mungu. Acha niseme, na kama ulipata neema ya Mungu kukupa nafasi ya kuwa na dhamiri ya kutorendera wala kurendeza, jua ya kwamba umeheshimia neno la Mungu. Niongee hasara ya kuoa kinyume au kuolewa kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Msomaji, nipe kwanza andiko moja katika Wakolosai,
Kitabu cha Wakolosai
kamata 3:17 yake nasema nini?
nasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo.
Ndiyo, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Biblia inaturekomande kwamba kila kenye tunapashwa fanya kisikuwe yulu ya neno ya Mungu, na itawaliwa na neno la Mungu. Wakristo leo ni Wakristo wa maneno, Wakristo wa jina. Ukristo ni alama ya kuolewa kwa Bwana anaitwa Kristo. Sasa unapoolewa na Kristo, maandiko nasema enyi wake watiini waume wenu na enyi waume wapendeni. Yaani alama ya mwanamke wa ndoa inaitwa obeisance ama utiifu. Kadhalika alama ya mtu ambaye ana mbegu ya uzima ndani yake ni mwenye anaobeile kupaole. Sasa kama tunasema ndoa yenye iko kinyume na neno la Mungu, maana yake nini? Ina sura ya upagani. Ni kwa sababu ikiwa tunaitwa Wakristo, wa inamaanisha watu, Kristo ambaye ni Masia. Sasa tunapoitwa Wakristo, yani ni watu walioamini kwa Kristo, wakakubali neno la Kristo, wanatembea mafundisho ya Kristo. Sasa ukiitwa Mkristo na hautembee neno la Kristo, yani wewe ni Mkristo kifanana. Acha niongee, si kwa sababu ulienda kwenye komine, si kwa sababu ulienda kwenye mariage kutimia, hapana. Si kwa sababu uliimbiwa ukaenda sijue yale mambo mnasema kanisani, hapana. Lakini acha niseme kitu cha kwanza kinachopatia ndoa sura ni neno la Mungu. Ukikuta ndoa muko makeup, si alama ya kuuliza kwele ndoa. Hakuna ndoa ya makeup. Somo letu linasema hasara ya ndoa yenye kinyume na parole, hasara ya ndoa yenye navunja neno la Mungu inaweza kushangiliwa na watu. Burgomestre anaisahihi, kutimia wanaijua, wachungaji wanaijua, lakini mbingu haijue. So ndoa yenye tuko nayo bezwe ni ndoa yenye mbingu inakubaliana nayo. Sa ndoa yenye mbingu inakubali ni ndoa yenye inatembea mneno la Mungu.
Amina.
Hakuna ndoa tunaweza iruhusu katika maandiko. Biblia inasema na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Si kwamba wameruhusiwa wavale vile wakiwa ndani ya ibada, na ni sharti ya Ukristo. Ukiwa masikini, ukiwa tajiri, ukiwa mjini wala kijijini, hakuna ndoa ya kuvalia lushunge mabega.
Amina.
Tuangalie kwanza Mungu alipanga namna gani kwa watu waliomwamini jinsi inawapasa kuoa. Kumbukumbu la Torati 7:3 yake.
Binti yako usimpe mwanao mume, wala usitwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume.
Ndiyo, ndiyo, simama. Kitu cha kwanza ningeongea eleweke hivi, haiwezekane Wakristo wa dhehebu mbili tofauti waoane, ni makosa.
Amina.
Mungu anaambia Israeli, wakati utaingia mumuji nilikupa, siye wako wewe Myahudi, usimuoeshe
Binti yako usimpe mwanao mume, wala usitwalie mwanao mume
wala usiende twalia garso wako.
binti yake, kwa kuwa
Aha. Nini?
atamkengeusha mwanao mume.
Mungu alika.
Amina.
Sasa hii jambo tukiangalia vizuri, wakati Mungu alikataza, Ilianza kuleta hasara Mwisraeli, na mtu wa kwanza mwalikuwa victime ni mtu anaitwa Mfalme Sulemani. Ile Wafalme wa Kwanza 11 anzia kuine yake pale, msomaji.
Maana ikiwa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake
Alipokuwa mzee, babibi yake wakamgeuza moyo nini?
afuate miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alishakwambia usiende oa mtu ambaye amchangia imani.
Amina.
Acha nikwambie, kama wewe ni mlevi papa, wende oa mwingine mlevi. Kama wewe ni mchawi mama, tafuta mwingine papa mchawi muoane. Tu ndege za mabawa moja zinaruka pamoja.
Hapo.
Amen.
Amina.
Na kama wewe ni Mkristo aliye halali katika Ukristo, tafuta aliye Mkristo katika halali katika Ukristo.
Amen.
Ukiambiana leo hakuna kukula, tuko na mafungo ya usubuhi mpaka saa 6, mnapiga magoti. Amen. Mkiambiana leo wane ndio vile ndakuwa fasi fulani, niko napiga magoti juu ya hitaji fulani, kwa heri mke wangu, kwa heri mume wangu, kwa upendo, sababu mnachangia mume huyu, mnachangia imani. Sasa msipochangia imani, maandiko yanasema pale babibi ya Sulemani alioa kinyume na Mungu wa Israeli.
Amina.
Watu waoane kwa namna yao.
Amina.
Nguruwe yowe nguruwe, mbuzi yowe mbuzi, samaki yowe samaki, kambale yowe kambale, mpagani yowe mpagani, wazehebu waolewe na mzehebu, na aliyekubali Yesu kuwa Mungu wa milele aolewe na aliyekubaliana na Mungu wa milele.
Amina. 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 Amen.
Hasara ya pili, msomaji, Nehemia 13:13-14, Biblia inasema nini?
Mwalimu. Tena siku zizo hizo nikaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Abdodi.
Kabisa. Wale Wayahudi tuseme amena.
Amina.
Aseme akaona bale bajuifi, bale Bayahudi, batu be balikuwa na banaziri, be balikuwa na agano ya Mungu, be balikuwa na sheria, amri, maagizo na hukumu, bakaenda oa kwa ibada ya miungu zenye Mungu hakukubali. Sasa Nehemia alipoona yale mambo akafanya nini?
Na Amoni na Moabu na watoto wao,
Na Moabu Ona konsekanse ya batu bawili be banaoana me abachangie imani, watoto ya ile foyer, watoto ya ile ndoa
na watoto wao, na watoto wao wakanena nusu kwa lugha ya Abdodi,
bakatoka ba hybride,
wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi.
bakatoka ba mélange.
Hapo
Ndio unakuta baba Mkristo, mama Allah Akbar, unagabula mtoto utakuwa changa ibada. Siku ya tano naenda kumsikiti, ni wa Mungu, naenda kanisani. Ndio mtoto anatoka hapo akiwa iko hapo. Hakuna. Na hii hapa pia ni umojawapo ya chanzo ya ndoa za mingi leo zinapelekwa, lakini ziko kinyume. Sababu somo letu tunasema ndoa zenye ziko kinyume na neno Sasa hasara ya zile ndoa hata za mingi zinaenda kuanguka mu madivorce, zinaenda kuanguka mu maabandon, zinaenda kuanguka mu infidelité.
la Mungu.
C'est parce que ni ndoa zenye hazina mwelekeo. Lakini mtu aliyeoa kwa msukumo wa moyo kujisikia hawezi kushindana. Na nikaongea vizuri, hatuna ndoa ya kuvumiliana, hatuwezi vumiliana mndoa. Juu ya nini? Niko na moyo yenye iko nyama, moyo yako iko na nyama, na asili ya moyo nyama ni kuchoka. Sasa ukikuwa unanifanyia maproblem, mimi naweka, unanifanyia problem, mimi naweka. Ile moyo ikikuwa etufe, kuko siku itachoka, na ikichoke na decide ndoa inaishi ikikwaruzana, bana mefie tena banarudisha upendo. Haleluya. Ma chérie, ma tomate, ma bien-aimée, ma soeur, anarudisha tu ile furaha vile vile vilimkwaza anabitosha.
Amina. Hapo, hapo, hapo.
Mais ndoa za tuvumiliane tu juu ya batoto, tuvumiliane tu juu ya buze, tuvumiliane tu tusifezereshe familia. Ndoa inapiga swata. Yaani ndoa ni kipimo ya kichwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mitume baliona haiko kitu ya kuingilia ingilia, na tunakataza waombaji bakuunga ndoa. Haleluya! Afadhali wakuje kusindikiza ndoa ambao kwanza wale waliofanya ile ndoa walipendana kabla. Na kuna zingine mabyumba sondi za maombi na sondi za maprofetesa na maprofete hapo ndio wameshakuwa na kope ya kuoesha. Anaambia fie, tafutie kidogo ndakubranche.
Sasa kwa hii kitu ninakazia kusema hivi, kama ndoa itavunja neno la Mungu, mwanzo tu ile ndoa inaenda katika upagani, na ikienda katika upagani, ile ndoa iko na problem, na probleme yayo kabambi ni ndoa ambayo kila siku itakuwa ni ndoa ya marapo. Mungu akaona si vema mwanamke awe peke yake, akamfanyizia full stop.
Mtu awe peke yake. Msaidizi.
Tena Mungu akumfanyizia wasaidizi. Yaani Yesu yeye alipiganisha vitu mbili. Ya kwanza, mundoa ya Ukristo hamuna divorce. Ya pili, hamuna polygamy.
Amina. Amen.
Haiko. Sasa Biblia inasema batoto ya hii ndoa bakachanga lugha. Sasa niongee hivi kwa ndugu na dada aliye hapa ama kwetu sote pamoja, parce que même si mbele yetu kuko frère na sœur, mais avec hawa bandugu inaweza kuwa pia occasion na wewe tena ya kutunza ndoa yako. Kama uko na esprit ya infidelité mfia yako, ile ni mapepo, na esprit ya infidelité inakuwaka cause na esprit ya maladie, esprit ya maproblème, na ina cause même esprit ya divorce. Kama uko deuxième bureau, acha, uko mwizi. Kitu kilikuwa mpla ya Mungu depuis mkomansement. Kule ndio Mungu alitengenezea vitu yake. Kule ndio maana maandiko yanasema, acha niongee hivi. Mungu alifanya siku 5 kazi. Siku ya 6 akafanya nini? Akaumba mtu. Siku ya 7 akapumzika. Swali mimi nauliza hivi, baada ya ile juma kuisha, mchume alianza tena umba alishia pale.
Hapo.
Kisha lingine juma, simunisaidie. Siku ya kwanza naomba, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mtu. Siku ya 7 juma inaisha, alipumzika. Ikianza tena lemisi anzililie. Mejua kukosa kuiona neno la Mungu na mtu anaenda vile. Sasa unakuta mtu ukimuuliza swali kama ile, anaona akili yako ndio ile huko njia ya kweli. Mungu atubariki sana.
Amina.
Sasa mwa hii kitu ambayo ninaongea kama kwa neno la Bwana, hatuwezi kuruhusu neno la Mungu liaibike, neno la Mungu litukaniwe, sababu dunia inakuja na kasi yake ya mapambo, kasi yake ya madivorce, kasi yake ya mvuto ya vitu kadha wa kadha. Me kitu kenye tunatengeneza kama shauri
Inasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe, lakini wewe, lakini wewe umewapita wote.
vizuri, binti za watu wengi ndio ndio. Amen. Amen. Usikuwe na jifariji. Wewe unaona mwanamke ni lungo inaingiaka lupengo, sasa inaingia na style. Vile niingia niliona na ndizo penguza tena natoka.
Hapo inaeleweka.
Abieleweke. Naona jikaza tu. Na bahati mzuri Mungu akikupa fils. Fils.
Amen.
Sasa mimi na mizizi inaingia. Wow. Uko pokle. Ayo kiongole na ngola na nini?
Na mizizi.
Mwache ile.
Amina.
Tunza Bwana kwa tabia. Hata kama ulishindwa kupiga tena, mimi naongea mzuri, ukapiga toa kush mboga chini, mai katikati na mafuta yule imekuiva mzuri. Kama tabia yako tu ni ya mzuri, ataona wa kwanza mkupiga msindi Kivu ni wewe. Sasa kuko probleme, na mimi naongea kitu ya tatu. Nguvu ya baraka ni udhaifu ya mwanamke wa kunyumba.
Amen.
Poke baraka abane bwana yako, anapaswa jifunza nini yenye huyu bwana anakosa kwa ule bibi. Kile kenye anatamani yake apate anakikosa yeye na mupo anakukimbia. Ya pili naongea vizuri. Kitu ya tatu, naenda kwa ndugu tu ambaye anaitwa Akili. Oh, bubogare yako uliosomeka.
Handsome.
Mkiingereza mnaita banani?
Handsome boy.
Wewe sikufika kule niko hapo pele kuru.
Sikumefika.
N Sam, okay, ile Sam inasikilika.
Boy.
Sawa, wewe na maesamu yako nakusobeka hapo. Ile maesamu na makusobeka ilikuwa na valere mfiansae. Me heshima miongoni za heshima za Bwana ndani ya ndoa.
Dola.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen, Amen.
Miongoni ya heshima na ukufanyake kwa samla akili, upige tua tu, upige tua tu. Leo sachet mguu ya mbuzi, kesho sachet kuku mbili, kesho yake sachet samaki ziko napigania msashe, kesho yake, kesho yake, kesho yake, kisha napiga kesho yake lenga lenga yenye haina chonga, kesho kutwa matembele yenye haina kauchungu, kesho kutwa utaona anaanza kushtuka, ukishomoka karibu.
Vere kwa kushashi.
Ni uongo ni kweli wa mama?
Ni kweli.
Yaani katika heshima na nguvu za mwanaume, katika heshima zake muna pia kujua kusapoti tamaa za mke, hata isingewezekana kwa asilimia, memupe hata asilimia 2. Shauri ya nne kwa ndugu, katika heshima zako kwa mke muna pia kujua kujere udhaifu yake bila kumuumiza. Amen. Maana ni mtu mwenye iko na udhaifu kama mwanadamu.
Amina.
Mewe bwana mwenye udhaifu yake unaisheraka mfaso yenye inamfanya anajisikia aliangukiaka mumikono ya mtu mzima. Mewe probleme yako papa, ikikuwa sema alifanya erreur, isakuwa kwenu, alifanya erreur inakuwa kwa Facebook, alifanya erreur inakuwa kwa marafiki. Wakati inamfikia pale pale utamupa roho mbili muyeye. Ya kwanza nakumbuka kwako, ya pili nakumbuka baex.
Hapo. X.
Hapa inaeleweka? Yaani ujue pia namna ya kutengeneza, yaani ajisikie niko mu mikono ya mtu mwenye anajua pia valeur yangu. Mule mu Genèse 3 mukianzia pale mseze unashuka, Mungu anasema na tamaa yako mwanamke itakuwa kwa mume wako na ule mwanaume atakutawala. C'est pas dire que kutawala maana mwanamke anakuwa esclave. Il y a la différence entre esclave et la femme. Elle est là comme msaidizi, mais n'est pas un esclave wako. Ukipenda bibi yako haiko esclave, mais akikuwa esclave yake kwa point d'interrogation. Jua kutengeneza madhaifu. Shauri ya mwisho kwa mke wako, heshima pia ya kabambi, usimtegake lisikio 100%. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ile pia ni heshima tu, akifanya au mpaka zaidi tunabaiwa ba mama. Una roho yenye nabaongoza sana, ni ile roho ya shetani yenye ilizaka convaincre Eva mstari ile. Kilivutiaka Eva ni nini? Mkikula tunda mtakuwa sawa. Esprit ya égalité ndio inabatesaka. Sa bwana akigeuka monsieur oui, bibi akigeuka, bwana akigeuka monsieur oui, maneno ya bibi, bwana unapoteza equilibre.
Hapo.
Bwana anza enda msoka sasa wangu esa kwa hapa. Unaye hapa ndo hapa.
Plafond.
Ni mkamata. Inaeleweka baba? Kitu ya pili, jikaze kujua anapendaka nini na anachukiaka nini. Anasirikaka na anafurahiaka. Ile madhaifu yake unaanza tengeneza jinsi ya kumfanya asikuwe stress mwa ile façon. Nipunguze kwa kusema hivi, ndoa yenu ikuwe ya maombi. Ndoa yenu mkikala pamoja msome neno la Mungu. Kile ambacho kinawalemea mkishike pamoja katika kumwelekezea Mungu. Kile kenye mnatamani mkitafute kwa Mungu, hata kama kitatoka kwa mtu, measili ya mtu ni egoiste, mepurke akupe mpaka Mungu ampatie moyo wa kukupa. Na hii jambo likifikia itakuwa ni baraka. Mungu awabariki na bariki neno lake. Amen.
Barikiwa pia mwalimu.